Naam, karibuni sana watazamaji wangu na wafuatiliaji bora kabisa wa Nadua Online TV. Nianze kwa kuwasalimia kwamba Allah atujalie nuru njema kokote pale tulipo duniani, wenye mitihani mbalimbali, wenye matatizo, dhiki, maradhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa, tena yeye kwa kauli yake kun fayakun. Tuzidi kumwamini na kuwa na subira kwa yote, kwa sababu Mungu anasema vipi mnadhani mtaacha tu hivi hivi eh? Hala hasibtum, mtaacha tu hivyo hivyo baada ya kusema tu kwamba amani tumeamini? Hapana, hawezi kwenda hivyo. Sura ya Ankabuti pale kusoma ya kwanza, uamini tu kwamba Mungu yupo na nini utaacha. Sio kweli. Mungu lazima atakufanyia mtihani hata kama umeamini. Sasa leo nataka nikufundishe njia ya wewe mwenye mkulima mwenzangu kama mimi. Sawa sawa, unataka kutengeneza shamba lako liwe na kinga mzuri, sawa sawa, Halafu shamba lako liwe na ustawi mzuri wa mazao yako, sawa sawa. Unataka kupanda sasa, tunaingia kwenye mipoko, labda unataka kupanda mpunga, unataka kupanda bustani, unataka kupanda mahindi, unataka shamba lako liwe na nuru tu, hata kama wachawi watakuamua kufanya hasadi, basi hasadi yao iwarudie wenyewe. Ziko njia nyingi sana za kinga za shamba na kufanya mambo yako yakaenda kwa mazuri na ustawi mkubwa sana katika shamba lako. Lakini mimi leo nataka nikufundishe njia rahisi kabisa. Njia yenyewe, nenda kachukue mbegu ambazo unataka kuzipanda, kisha usomee Surati Bakara aya 100, aya 261 mpaka 264. Sawa, Surati Bakara 261 mpaka 264. Aya hizo utazisomea mara saba. Yaani utachukua mfano mbegu kichache, labda mahindi ama mchele, labda mpunga ama mbegu ya ufuta au mbegu yoyote ambayo unaipanda wewe. Shika pale kidogo, unasomea Bismillahirrahmanirrahim. Unasoma mara kwanza, mara pili, mara tatu mpaka mara saba. Kisha utazipuliza zile, utakwenda kuzichanganya na mbegu zingine. Sasa shida sasa itapokuwa kwamba wewe unataka kupanda labda miti, unataka kupanda labda miwa, unataka kupanda labda unataka utafanyaje? So sawa, unafanyaje? Kwamba utaisomea hata mti mmoja, basi utaacha tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, yote itakuwa imejumuisha kwa uwezo wake Allah. Namna ya kufanya dua kama kawaida, kaa chini, asome istighfar zako, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hizi zote kila moja moja unaisoma mara 100. Swalie Mtume mara 100, soma ya Latifu 129, weka nia yako pale, kisha fungua kwa sura al-Fatiha, anza dua yako. Usiseme mbona mimi nimeambiwa nisome tu sura mara saba. Hapana, dua yote tunaanza kwanza kwa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, tunaanza kumshukuru kwanza. Inawezekana kama unajua majina yake Ar-Rahman, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Mu'min, Al-Mu'min, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, unasoma majina yake. Wewe ni namna gani ambazo za kujikaribisha tu kwa Mungu ndio kinavyohitajika. Baada ya kumaliza hapo kusoma, sawa, utazichanganya zile mbegu na mbegu zingine, ndipo uanze kupanda eneo lako. So sawa, Ukishamaliza kuzipanda, acha tu kumwomba Mwenyezi Mungu atakujalia. Na imani hiyo ndiyo njia kubwa. Kasome mavitabu vyote vya kina Imam Ghazali, maimamu mbalimbali, akina Ibn Sina, Mujarrabat Ibn Waziri na wanawachuoni mbalimbali wameelezea, ukitaka shamba lako liwe na nuru na baraka, basi fanya hii njia. Sasa ukihitaji sasa ndani yake uweke na kinga, chukua tu kalamu, andika Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim mara 101. Kisha nenda akachukue, kwa mfano shamba lako hivi limekaa kwenye mstatili au mraba, chukua pande zote mle pembeni pembeni, mchanga kidogo kidogo, yani kidogo tu, weka katikati pale katika ile tarasimu yako, izinge vizuri. Unaweza ukatia kwenye mfuko ukaifukia katikati ya shamba lako. Amini usiamini, hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna kimalaika, hakuna kinyamkela, chochote kibaya ambacho kitaweza kukudhuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hakuna hilo jambo. Sawa sawa, Hakuna, nakwambia mimi mwenyewe. Mimi ndo nimefundisha hivyo na tumefundisha na tumewasaidia sehemu mbalimbali. Kuna sehemu moja sitaki tu kuitaja. Hiyo sehemu ukiweza kupanda mpungo utashangaa mpungo zako hapo wa kijani, wewe wako unakuwa wa njano. Tumewafundisha hii njia na mambo mengi. Lakini mwingine akwambia bwana, mimi nikilima napata gunia 2, mwenzangu hapa anapata gunia 20. Ukiachana na ile formation ya kilimo kwamba mbolea, kuandaa shamba vizuri, kutengeneza, yale mtu anafanya yote na inawezekana akafanya zaidi ya sana, lakini mambo akawa umeona sio mazuri.